Yale yakala yisara maselena.
Yaani mume wangu unapozoea hicho chakula.
Sina tafuta.
Ha? Hata kama unatafuta mbakishie mtoto. Asa chakula chote hiyo mitonge unaekanda kama hivyo kwa sababu gani?
Hivi mke wangu, mbona hii swala wizi hapa ndani sasa hivi limekithiri sana tofauti na mwanzo?
Sasa mimi najuaje mume wangu?
Unajuaje?
Ndio.
Lakini mara kadhaa nilikuwa nakwambia wewe ndio mwangalizi na mlezi kwa huyu. Chochote kibaya ambacho kinatokea kwake huyu, wewe ndio chanzo na ndio shina la hilo tatizo.
Kwa hiyo mume wangu utakuniambia mimi ndo namfunza huyu wizi, si ndio hivyo?
Wewe unafanya kazi gani?
Sasa sina kazi na ungaunga wewe, lakini sio kusema kama hivyo kweli baba.
Anamiliki simu kubwa. Anaweka bando, anaweka salio, anavaa, anapendeza. Ana kazi gani kama sio kutuibia shilingi 2000 3000 naondoka?
Hamna tu nashangaa tu mtaani kawaida tu unaingia fresh.
Hebu usiniletee lugha zako za kiuni bwana.
Umemuona unamsingizia tu.
Alafu usinibishie, usinibishie.
Yaani wewe kila siku ukija hapo unazalisha kesi juu ya Baraka kila siku. Eh?
Ila sio kweli baba. Unanionea tu baba. Sema najua unipendi.
Mimi sikupendi vipi? Mimi nakwambia ukweli. Mimi nakupenda ndio maana nakwambia.
Hapana, sio kweli hapo unanionea. Unaniambia wewe unabidi nitetee na unaona unanikazia.
Hivi hivi unajisikia kabisa? Unajisikia kabisa? Wewe mpuuzi nini? Mimi nikae nikusingizia wewe swala wizi? Tunaletewa kesi ngapi hapa?
Kwa hiyo mimi nataka niulize swali mume wangu. Kwa maana huyu mtoto hujaona pa kumsemea mpaka hapa kwenye kula?
Mimi huyu mwanangu namwambia kokote. Namwambia kokote huyu. Huyu mimi mwanangu. Jiangalie sana kwenye mambo ambayo unayafanya. Jiangalie sana. Jiangalie sana.
Ila mimi kweli baba nifanye kweli. Baba unanionea. Sema baba, sema sawa, sema sawa.
Wewe kaa chini hapa. Kaa chini, kaa.
Sawa.
Baraka. Umemwona mwanao alivyokuwa mshenzi, umemwona?
Lazima asuse. Wewe utamsemaje mtoto kwenye kula?
Yeye ananisusia mimi kula, kashai kuleta hata robo hapa nyumbani hapa.
Hayo ndio uliyotaka.
Unalea watoto kimaandazi maandazi kabisa. Huyu mtoto mshenzi huyu. Unalea watoto kijinga jinga hapo unaanza kuniambia ndio unataka. Mimi sipendi kabisa nikiwa naongea kitu tunakuwa tunashindana shindana bila sababu za msingi.
Mtihani. Sasa chakula nao unamwachia nani?
Kula.
Na mimi sikitaki chakula hata sili. Mwanangu kaacha kwa sababu ya maneno yako. Leo nasakiza mimi chakula ukile hicho na ukimalize hicho.
Nisikilize tu. Huyu Baraka nimeanza kukaa naye toka akiwa mdogo kabisa. Sijaanza kumlea leo huyu. Kama mimi ningekuwa simpendi mwanao, basi siku nyingi ashaenda kwa babake. Kwani babake kafa huyu? Kwani babake kafa huyu? Alafu sipendi ninavyomsema mwanao, naona mimi simpendi mtoto. Kwa nini simpende mtoto? Mimi sipendi hiyo tabia. Sipendi kabisa ujinga unaoletea. Sipendi. Sitaki kabisa ujinga na sitaki uendelee hapa ndani kwangu.
Yaani leo umeamka naye tu na lolote umeamka naye.
Sio nimeamka naye ndio nishasema hivyo.
Tabia mbaya tu. Hujaona pa kumsemea mtoto mpaka kwenye kula ndio mseme. Mimi mwenyewe sipendi vile vile kunisemea mwanangu wakati wa kula.
Yayale yakala yisara maselena. Makuwe yakaya.
Mke wangu. Mke wangu. Hebu amka kwanza.
Na nini tena?
Zile hela ziko wapi?
Hela?
Eh.
Hela gani tena?
Mke wangu. Mimi si nirudi na hela.
Imekuwaje?
Hebu amka kwanza basi. Unanielewa ninachoongea?
Nishakuelewa.
Hela nilizonazo jana ziko wapi?
Mume wangu, mimi sielewi, tuliweka jana wote. Mimi sielewi.
Hela nimeweka humu. Wacha masala basi. Kama kuna sehemu umeziweka niambie.
Sijahamisha mume wangu, hebu.
Unaona?
Jamani mume wangu, kwa nini kila siku tukiweka pesa?
Nakumbuka niliweka humu huu mfuko huu.
Bwana, mimi sielewi kitu chochote.
Ah.
Kwani kila tukiwekaga pesa ndani zinaondoka? Hasa tukiweka pesa nyingi, ndogo mbona waga haziondoke?
Hii tabia ya wizi humu ndani imeshaingia.
Ah, mimi nimechoka. Nyumba yenyewe umeing'ang'ania, umeing'ang'ania.
Haiwezekani kabisa. Yaani hela zote rafiki yangu mimi nimeweka humu hela. Jana usiku tu kuamka leo. Ina maana huyo mtu kaingia muda gani ndani kuchukua?
Mimi nimechoka. Kila siku nakwambia hii nyumba unielewi.
Ah, hii michezo hii bwana. Hii michezo hii mke wangu.
Mimi nimechoka. Uamuzi hapa ni kwa kuhama. Kila siku pesa zinapotea. Mbona ndogo hazipotei?
Kuhama sio suluhisho. Yaani suluhisho hapa kumjua mwizi ni nani anachezea ile michezo.
Suluhisho ni nini? Basi ndo tuanze kumtafuta huyo mwizi.
Wewe subiri. Mimi sinaondoka leo. Nikirudi hapo, yaani tutakuwa ishapatikana jibu.
Nishachoka sasa drama za humu ndani. Ah.
Baba.
Nini?
Umeona sasa shati baba? Uliamua nyumbani nimeiba, nimekuta kwa sina nyama.
La kwangu hilo. Umelitoa ndani?
Kwa sina nyama nimechukua.
Yeye mwenyewe yuko wapi? Pongo. Wewe sina nyama. Mbona hili linaonekana huku na tumetafuta hapa karibia siku ngapi hapa?
Yaani unaona hii hapa Fadhili. Huyu hapo huyo.
Mwambie akwambie vizuri amekaitoa wapi yule nani. Mlikuwa nyumbani nimeiba nani mzee? Sijaiba. Ili hapa. Muulize kaitoa wapi?
Wewe nini? Faza. Yaani unaona ile hapa shati. Huyu ndo kaja kalitoa chini ya uvungu. Mimi yani nilikuwa hata sijui.
Yaani sasa ngoja basi bana.
Yaani mimi
Mimi ujue mambo ya kujitetea tetea sana wakati kitu kimeonekana kwako wewe ndio mwizi wangu ujue. Namsema kila siku wewe unakaa hapo unaniangalia. Kila siku mimi namsema, kila siku napigizana makelele. Kwa hiyo vitu vyangu vyote ambavyo vinapotea humu ndani wewe ndio mhusika, si ndio?
Yaani Fadhili hapo.
Yaani nini hauna la kuongea unapata kigugumizi? Nisikilize wewe. Mimi sijakutafutia hiki chumba, umetafuta mwenyewe. Na wewe umekuja juzi tu hapa, hata naniliwa hauna hapa. Kwa hiyo sitaki tusumbue. Sisi wenyewe tulivyokuwa tunakaa hapa tulikuwa tunakaa kwa amani kabisa. Hakuna kitu kinachopotea, hakuna kitu kinachoibiwa. Wewe unahama humu ndani. Mimi nampigia simu mwenyewe, wewe unahama.
Faza bwana mimi.
Sio faza, si hatuwezi kukaa. Wewe unakaa, wewe unakaa humu wewe mwizi. Kwa hiyo sisi tunakulisha. Masufuria hapa watu wameweka chungu cha nini? Unapita na wewe tunamsema huyu kila siku.
Nimekuta mibani.
Sema huyo mwanao kaamua kumsingizia mimi, tulishati itakuwa kaingia nalo.
Wewe. Hey, wewe leo umenikuta asubuhi wewe. Ah, twende. Wewe.
Sema mtoto wewe. Wewe usiingie tena undani.
Sawa.
Wewe si unachukulia poa.
Sawa.
Unataka kuzungumza kitu gani?
Nisamehe mume wangu.
Nikusamee nini? Wewe kama nikusamee nini?
Nisamehe.
Wewe ni mpuuzi tu.
Nisamehe. Nisamehe mume wangu, nisamehe.
Tena ni mpuuzi kishenzi wewe. Wewe mwanamke, vijola vyangu navyokununulia, mimi sio mpuuzi.
Nisamehe mume wangu, nisamehe.
Umeelewa sijui? Mimi sio mpuuzi.
Nisamehe mume wangu.
Shenzi mkubwa wewe. Unachukua vile vyangu unaenda kuweka bondi huko.
Nisamehe mume wangu.
Unauza kila kitu cha ndani humu. Sina hela hiyo mimi.
Nisamehe.
Mpuuzi wewe.
Ami nini?
Nisamehe.
Mbona unafanya kama hivyo mtoto mwenzio?
Kwani si mke wangu?
Hata kama ndo mkeo unamdhalilisha kama maana yake nini? Kama yani mwanaume ungepigana ndani.
Mambo mengine ya nyumba ya kuhusu.
Yananihusu.
Mama mwenye nyumba na mipaka yako.
Nisikilize. Hapa sio uwanja wa vita. Mchukue mkeo. Kapigana nani ndani huko? Sehemu zote kampige.
Wewe. Wewe nakutamani. Tena nakutamani. Mpuuzi mkubwa. Na nikirudi hapa tunaendelea undani.
Yaani huyu ana roho ngumu kama mkanga sumu. Na umezidi kupooza kasi kwa nyachungu. Wewe unapigwa tu umekaa tu nisamee. Umefanya nini kwani mpaka nakupiga?
Na vitu vimeibiwa, mimi sihusiki.
Kwa hiyo kuibiwa ndani ndio akubuze kama hivyo. Na una moyo kumvumilia mtu kama huyo. Ah, nyamaza mwanangu, utaonekana hivyo, umesikia?
Nyamaza. Tena mpiga mtu kama mpiga dume mwenziwe. Nyamaza. Haya tena kaza na wewe tena.
Mwangalie kwanza. Haya, ulikuwa unafanya nini tangu saa hizo? Muda wote huo mpaka saa hizo usiku kucha. Mimi nahangaika hapa muda wote na kusubiria wewe. Na mbona unasigilia? Hizi sigilia hii. Nakuuliza wewe, hii sigilia tu ndio inabona nayo. Eh? Ina maana wewe nimekwambia kabisa. Kinyanyali leo ana hela. Umeenda kwa umehangaika. Umesha kwenye sigilia. Hizi sigilia hii. Anza ujanja, si ndio? Unanigeuka. Ah, unanigeuka. Juzi umechukua hela. Umekula peke yako. Leo nenda kachukua hela unarudi na sigilia. Unaanza mapenzi eh. Sasa nisikilize. Unaona ufuo? Baba yako yuko hapa. Ukiniletea ushenzi na wewe nakuweka hapa. Hapa tupo kwa ajili ya kazi. Sio amekaa tu anatugutia makelele tu usiku kucha hatulali. Hapa tunatafuta maokoto. Umeelewa? Nakuuliza wewe, una cha kujitetea? Mshenzi we. Sasa usicheze na akili yangu. Nataka hela. Dawa zinaisha hizi. Sasa nakutuma ukatafute kila chumba hapa urudi na maokoto. Tumeelewana? Tumeelewana? Kama ukurudi na maokoto hapa. Kwenda. Mwangalie vile mkia mrefu. Tata inaimiliza alafu ile lake kia lake.